Wakati mdogo wangu ukiwa na umri gani?
95.
Sasa tayari hapo mimi tayari nishaingia mazingira ya sekondari.
Ndio.
Sasa hapo mchezaji bora wa ulimwengu aliweka rekodi ya dunia.
Yeah.
Alikuwa mchezaji bora wa Afrika, Liberia, Italia, Ulaya, AC Milan, Italia yenyewe inapochezea ligi pamoja na dunia.
Yes. Ndio.
Haijawahi tokea tuzo ya mtu 7 kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja, yes.
George Oppong Weah aliyelelewa na kukuzwa na Arsene Wenger, aliyesababishwa na Simba Sports Club kupitia CAF AFL kwa maana ya African Football League kushushwa hapo Benjamin Stadium 2023 Disemba kwenye uzinduzi wa michuano ya AFL dhidi ya Al Ahly.
Yes. Yeah.
Unakumbuka hiyo siku?
Ndio.
Motsepe ndani, Infantino rais mwenye dhamana ya mpira wa miguu duniani FIFA ndani ya nyumba. Sawa.
Ndio.
So yote hayo nilijiridhisha. Yaani kote huko ni katika kutafuta rekodi zangu.
Zile rekodi zake.
Umri kamili wa mchezaji kuanza kuonesha kitu uwanjani.
Yes.
Hiyo AC Milan ilikuwa na mafanikio mno. Isipimike huko nyuma, ina watu wakubwa mno, yani hapo kina Jean Pierre Papin nyuma yao, wapo kina Paul Maldini na wengineo wengi tu, vyuma vya kufa mtu.
Ndio. Yeah. Yes.
Lakini nimeishuhuda mimi kwa macho yangu Juventus ambayo ilikosa mwendelezo kwa kupasuliwa kwa gharama, kwa sababu kina Zinedine Zidane walielekea Real Madrid baadaye baada ya World Cup 98.
Yes.
Lakini nilishuhuda Manchester United iliyokuwa na hatua ya class 92 ilipofika miaka 25, 26, 24, wale sasa ile matured ya kufa mtu kina David Joseph Beckham, kina Paul Scholes, Gary Neville, Phil Neville, Nick Butt, umeelewa, na wengineo wengi tu kina Ole Gunnar Solskjaer.
Yeah. Ndio.
Umri huo huo wa mafanikio 98 99, comeback dhidi ya Bayern Munich pale Nou Camp, finali ya UEFA Champions League, makombe matatu, treble.
Yeah. Champions League, okay. Ndio.
We good.
Yes.
Lakini nimeshuhuda umri huo Chelsea yenye mafanikio ya Jose Mourinho, kina Didier Drogba, Paul, kina John Terry, Frank Lampard, baadaye Michael Ballack, Malouda, Solomon Kalou na wengineo wengi, Joe Cole, Ashley Cole na wengineo wengi tu, sijui kama naeleweka.
Ndio. Ndio.
Umri huo nauzungumza 26 mpaka 28 30 pale.
Yeah.
Lakini nimeshuhuda Barcelona, nadhani unaijua Andre Iniesta, Xavi, Messi, umeelewa hiyo.
Yeah, kina Iniesta, kina Messi.
Imefanya makubwa kina David Villa, we good eh?
Yeah.
Kina Sergio Busquets, kina Gerard Pique na wengineo wengi. Lakini nimeshuhuda Real Madrid ambayo ina Casemiro, Varane, hiyo sasa ndio umri wenu sasa.
Yeah.
Kina Ramos, kina Cristiano Ronaldo na wengineo wengi, tusitaki kuongeza kina Gareth Bale, Modric, Kroos, hivyo Marcelo na wengineo.
Ronaldo, yes.
So hii yote nazungumzia umri.
Yeah.
So vyote hivi ni huwa navifanya homework yangu.
Ndio.
Sasa naenda kwa mchezaji, umri unamruhusu, mazingira ya nchi yaliyotoka, mitaala yake wao.
Yeah.
AS Vita ndiyo sehemu ambayo ilianzisha kukuza intake ya kina Makusu, Fabrice Luamba Ngoma, Tshishimbi, Tonombe Mukoko, Moloko Tuisila Kisinda Bangala na wengineo wengi tu, umeelewa vizuri, kina Juma Shaban, Lomalisa na wengineo.
Ngoma, yes. Kisinda, yeah. Juma Shaban.
Ile intake ile mwanzo wake sasa ule wa ukuaji ule pale, kuna anahusika Ibenge, Raushung, anahusika Zahera.
Yeah.
Hiyo mwendelezo wake ndo hao kina Fiston Kalala Mayele na wengineo wa Kongo. We good.
Yes, yeah.
Lakini kama haitoshi, nikataka sasa kujua yeye amecheza na nani. Elia Mpanzu ndio alikuwa partnership yake wing back, I mean, kama mawinga washambuliaji.
Ndio.
Huyu akitokea kushoto, huyu anatokea kulia, huyu akitokea kulia, huyu anatokea kushoto.
Yes.
Vyovyote utavyoamua wewe. Nikaikumbuka Ribery na mwenzie Robben. Hii Bayern Munich. Utajua wewe upepeswe kutokea kushoto au kulia.
Au pepesi kutokea kulia ya moto.
Cha msingi unapelekewa pumzi ya nini? Ya moto.
Yeah.
Uwezo wao mkubwa wa kudribble mipira. Wanaenda kushoto, wanaenda kulia, wanaenda kushoto.
Wanaenda kushoto, yes.
Wana hesitate. Wanaweza kufanya turn, wanapiga mipira ya nje ya box, wanakimbia huku wanapiga chenga. Hey. Ala, Elia Mpanzu na mwenzie huyo, wale watu tumeletewa.
Ndio. Okay.
Wale watu tumeletewa.
Elia Mpanzu pamoja na Jonathan Ikangalombo.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Wale ni watu, na kwa viwanja vyetu hivi sasa hivi vinavyowekewa carpet na Kongo carpet limetandazwa haswa.
Yes.
Kuna siku mtu atacheua dengu kwenye viwanja vyetu.
Ndio.
Tuendelee kuwa makini na wachezaji wetu, kuwaandaa kwa ajili ya hawa nyota tunaoletewa nchini. Mimi nakwambia hili, nazungumzia klasi hapa.
Okay. Yes.
Angalia klasi aliyokuwa nayo Jean Charles Ahoua, Angalia uwezo na umahiri aliyokuwa nao Awesu Awesu.
Awa, yeah. Yes.
Angalia Kibu Denga jinsi ambavyo anacheza kwa umahiri michuano ya kimataifa.
Yeah.
Hebu mfomu yule mtu awe na fomu ile, akacheze kwenye local his games, akutane na timu ya 15. Kibu Denga ana fly juu hivi, sawa, anaenda diving, we good.
Hatari. Hatari.
Anaweza kupiga mashuti nje ya box huko anakimbia. Kama unabisha hilo muulize Diarra. Tulimuona alichokifanya, alislide hapa na kule, watu wakamuita Didier Drogba.
Ndio.
Ya hiyo yote nakupa ni zile class ambazo tulizonazo sasa.
Yeah.
Angalia Kagoma anavyoendelea kuimprove. Kuna potential pale, kuna commitment, alafu pia anakuambia ana utayari wa kuendelea kukua.
Yes. Okay.
Tayari amekutana na mtu ana exposure, experience, ana ubavu ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma. Yeah.
Kumbuka nje kuna Mavambo.
Debra.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kumbuka nje kuna Okejepha. Hii yote nakupa uone jinsi gani aina ya wachezaji tunaoletewa nchini.
Yeah.
Na hii ndo na tafsiri moja kwa moja kwamba sasa hivi Afrika tunaweza kucompete na mataifa ya kanda tofauti tofauti, kaskazini, kusini, iwe mashariki au magharibi au kati.
Magharibi, very sure. Yeah.
Yote ile ni kwa sababu ya thamani. So kwangu mimi nyota aliyeletwa Yanga na aina ya mfumo wa Ramovic alionao sio tu dengu.
Yeah. Ndio.
Yani unajuaga yale maji ya utotoni wakati mtoto amekua, itakuja kumtoka mtu. Ushakuumwa malaria hivi alafu ukatokwa na ile nyongo. Ushakutapika nyongo ile simbaka ujitapishe, itamtoka mtu wakati anatolewa baruti.
Sema watu kutapika nyongo. Yeah. La.
Anakimbia,
Ndio.
anapiga mashuti nje ya box, ana tap in, anaweza kupiga chenga huku ana mpira. Unajua kuna watu wana drive mipira na kuna watu wanakimbiza mipira.
Yes.
Naomba nikutofautishe.
Ndio.
Kuna Bernard Morrison, kuna Hazard, kuna Pacome, Zinedine Zidane, Neymar. Hawa wanakimbia na mpira huku wanapiga chenga,
Okay. Alafu kuna wengine.
wanakimbiza mpira. Gareth Bale anapiga mpira kule, akwambia watu wenzetu nikakutoe nyongo, ndio wale wanaopima umri kina Moloko, Tuisila Kisinda, si uliona Joshua Onyango aliyomkuta?
Okay. Ndio. Kisinda, kulikuwaga na Simon Msuva.
Asante Ngasa, ila Ngasa sasa ana viwili, ana vya Msuva, anaweza pia kukudribble mpira.
Yes. Ngasa anaukimbiza mpira alafu pia anakuambia twenzetu.
We good?
Yeah.
Hapo umetosheka eh?
I'm good.
Sasa hao wachezaji wa Kongo ndivyo wanavyotengenezwa.
Okay.
Ndio maana nimekwambia Ubelgiji nimekutajia hapa. Maana yake Hazard nimekutajia, unakumbuka?
Ndio.
Bado unaendelea kufikiria?
Hapana.
Ile ni mitaala.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho talent unakuwa nayo, mwalimu anakupa njia za kuiweza kuboresha, kukuza na kuimarisha talent yako.
Yes.
Nyota tulionao nchini, naona nimebalance hapa.
Yes.
Sijakutajia bado Gibril Sillah.
Ni hatari mno.
Umeelewa vizuri eh? Na kutajia class tulionayo sasa hivi kwenye ligi yetu.
Nakuelewa vizuri sana. Ndio.
Kama Makambo yuko Tabora, Yakuba Sonye yuko Tabora. Maana Yakuba aliwahi kuibeba Yanga hivi jezi namba 10 mgongoni.
Ndio. Very sure, very sure. Yes.
Umeona hiyo class?
Na sasa hivi tunazungumza tena kina Miquissone ambao wanahusishwa kwa wachimba dhahabu.
Aha, just imagine kwa Queen Gold na Morrison, hawa wamelishika taifa hivi hivi, walilishika taifa.
Yeah, kina Bernard Morrison hao ambao waliwataja.
Lakini nakukumbusha kitu kidogo sana. Vipi kuhusiana na Singida Fountain Gate, nyota waliokuwepo pale kina Marouf Tchakei?
Hatari mno.
Eh? Ile level yake unaichukuliaje?
Wana watu wakina Lupia.
Kama Tishishimbi tuliwahi kumpeleka ligi daraja la kwanza. Tishishimbi aliwahi kuishika Yanga kati hivi. Kina Mistambwe wale.
Yes.
Kwa nadhani umeelewa nazungumzia kiungo mshambuliaji wa level gani hapa kuhusiana na nyota aliyetua wapi Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Young Africans. Ndio.
Kwa homework yangu nilistudy